Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, bwana mtazamaji wa HB Media na HB TV, tuko maeneo ya Kariakoo live na tumekutana na moja kati ya waimbaji wa bendi ambao mnaweza mkawa mnaona namna ambavyo wako wana perform, na kama ambavyo mnaona pia hapo wamepumzika mara baada ya show ambayo walikuwa wameipiga. Sasa anahitaji nipate airtime ya kuweza kupiga story na kiongozi wao ili tuweze kufahamu ni vitu gani ambavyo wao wanavyo, lakini pia ni kwa nini wameamua kuingia mitaani na kuamua kuonesha ujuzi na kipaji kama kile ambacho pia mmebahatika ukiona. By the way, kama mmetazama namna ambavyo walikuwa wanapiga show, ni moja kati ya show konki, show fulani hivi za kitani, lakini wanaonesha ni kwa namna gani ambavyo passion zao zimekaa poa zaidi. Naomba nianze na huyu ambaye alikuwa anapiga gita ambayo nadhani hata urefu imemzidi. Mambo ni aje?
Poa poa.
Fresh.
Poa sana.
Bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Zakaria aka Sina Hela hapa.
Sina hela.
Yeah.
Sina hela ndio imesababisha upewe gita ambayo inakuzidi umri.
Eh, baba.
Mwanangu, da, wanakuonea sana hizi.
Hamna, kawaida tu.
Bwana, nimeona kuna jamaa mmoja alikuwa anapiga kadogo, kwa nini wasingepatia kale?
Ya, sema si unajua mimi mazingira yangu haya hapa.
Au sio?
Eh.
Bwana, ninaye mzee wa Kigoma hapa ambaye anapiga moja kati ya ngoma fulani hivi. Mnaweza mkawa mnakiona Miss Billion, maybe kimurike kidogo. Moja ya vigoma ambavyo alikuwa anavipiga hapa nikapata airtime na kushawishika kupiga naye story. Ni aje?
Safi, nakwaje bro?
Uko fresh?
Fresh.
Mbona amani amani sioni?
Ah, amani mwangu ya kutosha.
Au amekuonea ukupa Kigoma?
Hamna mwangu, hii ndo kazi yangu, kwa hiyo hamna kunionea wala nini.
Hebu ningetamani kufahamu by the way unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Adrian. Ni mwanabendi wa bendi ya Mwiduka. Mi piga Kigoma kidogo. Ya kiki.
Au kiki? Au kiki?
Yep.
Au sio? Miongoni mwa vitu ambavyo vimekufanya uendelee kupenda Kigoma ni nini?
Na kupenda Kigoma ni tuseme ni fani yangu kupiga hiki chombo. Kwa hiyo katika bendi ambapo tuliopo kila mtu ana kifaa chake anachopiga. Kwa hiyo mimi nimependa sana kupiga ngoma. Yeah.
Bwana, nina moja kati ya watu ambao walikuwa wanapiga kigitaa kidogo ambaye pia mnaweza mkawa mnamuona hapo katikati anachezea simu fulani hivi, anatathmini nini ambacho kimefanyika hapa, lakini oi ni kutokea HB Media straight mpaka kwa the big boss. Ni aje?
Safi safi chief, mimi niko poa sana.
Uko fresh ndugu yangu? Au sio?
Yeah.
Bwana, nimeona umeshughulika hapa.
Yeah, kidogo sijua. Ndio.
Yaani maono vipi?
Ah, maono mimi sijakata ila nilikuwa nafanya muziki. Yeah.
Wana ujuzi moja mkubwa wa hatari, nime appreciate mzee, japo ni kagita kadogo. Nimemwona jamaa mmempa gita ambayo linazidi mpaka urefu. Wewe ni aje hivyo?
Ah, mimi unajua naitwa Brown Isaya, ndo kiongozi wa kundi la Mwiduka. Kwa hiyo mimi ndo napiga solo. Hey, solo gitaa na hii bass. Yes.
Zote unapiga wewe?
Hapana, tumegawana, si unaona unapiga bass, huyu anapiga tumba ambao ndo kiki. Huyu bwana mdogo hapa anapiga manyanga shakers. Yes.
Wanasema kwamba viongozi wao wanajipendelea. Umeamua mwenzako mtwishe mzigo yani, afu wewe?
Hamna hapa lawama hizi. Nikikupa hii hatari sana.
Au sio?
Yeah.
Bwana, ni naye pia hapa mwingine. Mambo ni aje?
Ah, fresh kaka mkubwa ni aje?
Wewe ndio Saibogi?
Ah, mi udodo, udodo.
Dodo. Sio Saibogi.
Ah, mna mwanangu sana ni udodo.
Umenitisha kidogo. Bwana, kama mmeona jamaa ambaye alikuwa anaonesha uwezo wake, Fally Ipupa wa Bongo na HB Media tumempata live akiwa amebreach nywele. Hizi ni nywele ni ndevu, kibebelu fulani hivi. Ni aje Chebe
Mzee Uchebe hapa. Nasibu Sulemani Mwanjelira kutoka Mbeya. Tuko kama kawaida hapa tunawakilisha kazi zetu za nyimbo za asili.
bana, ile mauno ni aje ndugu yangu?
Haya maono baba, ukitaka kuyapata tunapata hapa. Ukitaka kuyapata wewe ingia YouTube, utacheki pale wa Mwiduka Bendi utapata haya maono.
Sawa sawa. Kuna moja kati ya watu wanajulikana Tanzania kama wachezaji na madensa nambari 1 TZ, anafahamika kama H Baba. Unamfahamu?
Namfahamu lakini hatujaionana live.
Yeye nani? Hivi H Baba mkikaa mkakata mauno nani atatisha?
Mimi nitashinda.
H Baba unamkamata?
Yaani nitashinda kwala nigusi.
H Baba, I guess last time tumepiga airtime, tumepata airtime ya kupiga story na wewe ukiwa na Harmonize, na leo nimekutana mkata mauno Dar es Salaam Tanzania. Ningetamani muangalie video ambazo zina flow hapa ambazo ameshaziangalia, ni moja kati ya watu ambao wameonyesha uwezo wao, lakini natamani ongee na kiongozi wao wa bendi ili aweze kutufahamisha namna gani ambavyo bendi yao inafanya kazi na ni time gani pia ambao wamekutana, then anaweza akatuelezea kwa undani. Saibogi,
Naam. Unajua kiongozi ni huyo hapa. Ingawaje mimi siwezi nikaelezea chochote kwa sababu kiongozi wangu yupo.
Nimefuata Saibogi ndugu yangu.
Mimi niambie mwanangu.
Uko fresh?
Mimi niko poa mzee baba.
Naona jasho na kutoka.
Kawaida si unajua katika harakati za kutafuta lazima kidogo toe jasho, ule riziki yako mwenyewe. Mzee baba.
Mwanangu, kipaji chako kikubwa zaidi ni nini? Kupiga manyanga?
Kipaji changu kikubwa ni kupiga manyanga, lakini napiga vyombo tofauti tofauti. Na maana tunapiga vyombo tofauti tofauti, si manyanga tu.
Sasa mwili wote huo naona kiongozi amekuonea. Wewe anakupa hivyo tu.
Hamna hajanionea, inafuatana kila mmoja kwa sababu kila mmoja ana sekta yake. Ndio maana kila mmoja angekuwa anasema pige cha kiongozi, ina maana asingekuwepo kiongozi. Ndio maana kila mtu ana sekta yake, hajanionea, ila ni wajibu wangu na mimi kuwa katika sekta hii.
Kiongozi, ni aje tena?
Yes chef. Safi na mbea.
Eh bwana, nini ndoto yako ndugu yangu? Nini ndoto yako?
Ndoto yangu ni kufikisha mbali mziki wetu wa asili ya Kisafwa na pia kusaidia watu wengine ambao wanahitaji kufanya miziki hapa. Ndio.
Nimeona hapa Mkata Mauno alikuwa ana album hapa. Miongoni mwa album ambazo naona mnazitangaza ni album zaidi ya moja. Tunayo Majungu, Summer Tradition, halafu tuna Mama ni Mama. Bwana, kumbe mko vizuri eh? Tuna Wamwinduka, si ndio hivyo eh?
Wamwiduka.
Wamwiduka. Bana, lugha gani?
Wasafwa kutoka Mbeya. Wasafwa wenyeji wa Mbeya. Yes.
Nao pia ni wataalamu wa bendi wangu. Ah, okay sawa. Nini wazo la kuanzisha bendi na ni nani pia ambaye alihusika?
Wazo la kuanzisha bendi nilianza mimi hapa, ndio maana nikawa kiongozi wa bendi hii ya Mwiduka. Lakini mwanzo nilianza peke yangu kuzunguka mtaani kufanya mziki huu kwa kutafuta hela ya kula tu. Lakini baadaye baada ya watu kunishauri kwamba mbona unachokifanya ni kitu kikubwa na kizuri, unaweza ukatengeneza bendi, kwa sababu kuna bendi ambazo zilikuwa zimetangulia zinafanya mziki huu hapa, wakina Wilo wa Mbeya nini, unaona. Kwa hiyo na mimi ikawa kumbe naweza kutengeneza bendi. Kwa hiyo ndo nikatafuta washikaji ambao tunaelewana, tuko karibu, tumekuwa wote. Kwa hiyo nikasema kumbe ni rahisi kutengeneza bendi na washikaji, kwa sababu pia walikuwa wana idea ya kufanya mziki nini, wanapenda nikiona naimba, unaona vitu kama hivyo. Basi baadaye kundi letu limetengeneza 2012. Unaona? Kwa baadaye tulivyotengeneza kundi letu tukarekodi albamu ya kwanza ambayo ndio hapo wa Mwiduka, tukatengeneza albamu ya pili ambayo inaitwa Mama Majungu, tukatengeneza Majungu, tumekuja kumetengeneza hiyo nini Mama ni Mama.
Majungu.
Unaona? Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna albamu tatu, pia tunatarajia kufanya albamu nyingine, lakini huwa mara nyingi albamu zetu tunazitembeza mtaani. Unaona, kwa sababu kwa kumpa mtu asambaze, unaona wasanii wengi hawajapata pesa, kwa hivyo. Kwa hiyo tunatumia njia ya kusambaza wenyewe mtaani ili kupata faida kidogo. Hivi
Na kuanzia umeanza kuzunguka peke yako mpaka mnakuja mnakusanyika. Nimeona hapa karibia kila mmoja anajitosheleza kwa sekta yake. Imekuchukua muda gani kuweza kuwakusanya wote washikaji?
kuchukua muda mrefu, lakini kukomaa zaidi imetuchukua muda mrefu, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna muda mrefu kidogo kwa kuwa kama bendi. Kwa hiyo tunafahamiana vizuri, mtu akikaa hapa na fiti hivi, huyu akikaa hapa hivi, vitu kama hivyo.
Hivi mara nyingi wanasemaga kwamba kwenye nchi kuna rais alafu pia kuna vice president. Siku kiumwa na kuna sehemu inabidi mkapige show, nani unamwachia kiti?
Mzee wa bezi hapa.
Yule jamaa mwenye bezi nalo mzidi.
Ndio. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Sababu wote hawa wanatumia gitaa, wanaweza kupiga hii bezi, wanaweza kupokezana vitu kama hivyo.
Kwa kila mmoja imeshampa kidogo ujuzi wa kila sehemu.
Kila mtu anakaa sehemu.
Unaonekana jamaa una roho moja kuntu sana, fresh.
Hamna, kwa sababu unajua hiki kitu mwenyewe kwanza kinachosha kushika mwenyewe. Kwa hiyo lazima umrithishe mtu mwingine, muda ukichoka akusaidie kupiga, unaona? Kwa hata manyanga haya akichoka huyo anampa mwingine, hivyo tunabadilishana. Yes.
Hivi ndoto yako kubwa zaidi ni kuja kufikia level gani?
Mi ndoto yangu kubwa zaidi ni kwamba nione mziki wetu kwanza wa asili unafika mbali, dunia inatambua mziki wa asili wa Tanzania na watu wengine wanajifunza mziki wetu wa Tanzania kupitia Wamwiduka Bendi, na ikawa ni ajira kwa vijana wengine kujiingiza kwenye mziki kama hivi, kufanya muziki. Unajua ajira yoyote sio paka uwe umefungua duka sijui nini au kampuni, sio paka uwe na vitu vikubwa. Hamna. Kampuni unaanzisha kitu kidogo tu inaweza kuwa kampuni kubwa tu inakuwa fresh.
Okay, sawa. Mwana HB TV, Mwana HB Media, of course nimepata time ya kuweza kupiga story na hawa jamaa. Ni moja kati ya bendi ambao nimeipenda, of course mtaani wanaingia na wanapiga kazi kama kawaida.
Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo ningetamani uvifahamu kuhusiana na wao. Right now naomba niwaache namna hii hapa, then I will be back. E bwana, moja kati ya vitu vikubwa ambavyo nimevigundua wakati napiga story na Alikiba ni kwamba alikuwa ni moja kati ya watu ambao wameanza peke yao, then kadri siku zinavyoenda sasa hivi tunaiona Kings Music. Umeniambia kwamba umesumbuka sana mtaani kutafuta hela peke yako, na leo naona una bendi pia. Nini ndoto zako kwenye bendi yako? Unategemewa kuja kufanya kitu kikubwa kama ambacho Kings Music wanafanya ama unatamani kufanya zaidi yao?
Mimi kikubwa ndo kama hivyo kwamba bendi ili izidi kuwa kubwa zaidi ni kuzidi kuingiza watu. Sababu Alikiba kwanza sio bendi. Unaona, alianza peke yake kama solo artist. Kwa hiyo mimi nimeanza kama bendi. Kwa hiyo nategemea mbeleni huko kufungua bendi zingine kama hii. Unaona, bendi ambayo inafanya muziki wa asili ya Kitanzania zaidi. Unaona, aha, hii hapa. Sasa hii hapa ni solo ya asili.
Ni maana umetumia mpaka nyuzi za kawaida kidogo.
Kwa sababu ni local mzee. Kwa hiyo nimefanya hivi kuleta uasilia kamili. Unaona? Kwa hiyo lengo langu kubwa ni kuhakikisha kwamba nafikisha kwanza mbali kipaji changu, Watanzania wajue ushujaa wangu nilionao kwamba huyu bwana ni mtu fulani alifanya hivi na hivi, vitu kama hivi, kama wakina Lemi, Dr. Remmy Ongala, wakina Baraka Moshe, kitu kama hicho.
Eh bwana, mwana HB Media, tumeona mara nyingi bendi nyingi za TZ, especially hata vikundi kama Kings Music kama anavyotuambia, kila mmoja amejaliwa kuwa na uwezo wake. Sasa natamani msikie uwezo wa kila mmoja right now, then wale ambao mna bendi huko mtaani pia mtajua kwamba kuna vijana wako mtaani wanahangaika, lakini wana uwezo mzito wa kufanya mambo yao. Naomba nianze na yule mwenye gita ambalo linamzidi umri, na kisha tutaendelea na hao wengine, then tutamaliza, wataendelea na shughuli ya kutafuta pesa hapa mjini. Mwanangu, hebu onyesha uwezo wako kidogo.
Oya. Nalipiga kama bezi ile hapa. Yeah.
Ugumu wake waga uko wapi?
Yeah.
Ugumu wake kwenye kuifanya kazi.
Ili ugumu wake hapa tu, yani ugumu wake ni hapa tu. Halieleweki, yani mimi naliminya kama yani natumia hisia yani. Ila mtu kama mwingine aliyezoea gitaa lazima aone kwamba sasa hili halina kodi hapa. Kwa hiyo mimi natumia ujuzi zaidi.
E bana, halina kodi lakini mzee analicharaza. Kuna mwenye kagoma hapa, kigoma fulani hivi. Hebu tumuone vizuri. Mwanangu, hebu onyesha basi mambo. Au sio? Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Adrian. Yeah.
Bwana, ndoto yako kubwa kwenye hii bendi ni nini? Kuifikisha wapi bendi yetu?
Ndoto yangu kubwa ni kutamani kuiona bendi hii ambayo tumeanzisha iwe kubwa kama bendi zingine hizo ambazo tunaziona. Nadhani kikubwa ni kufanya kazi kwa bidii, mimi kujituma kama kujituma na wenzangu tushirikiane kwa pamoja ili tuhakikishe bendi yetu inafika mbali.
Bwana, mwana HB Media, ningetamani nipige story na kila mmoja, lakini nadhani kikubwa zaidi nimewaonesha. Tumesafiri, tumekuja mpaka hapa, tumekuta wanafanya mambo yao, ikabidi tuweke kambi kidogo ili muweze kuona pia vipaji vya vijana. Mkihitaji kuwapata hawa jamaa, nadhani wanajitokeza sehemu nyingi kuhakikisha kwamba wanawaburudisha. Ningetamani pia soko lao likue. Nani manager? Nani ambaye anahusika na masoko kati yenu? Nani ambaye anahusika na masoko?
Nikutajia namba yake ya simu. Okay.
Acha namba ya simu.
Ngoja niache namba ya simu hapo.
E bwana, anatutafutia namba yake ya simu ya mawasiliano kwa sababu lengo letu sisi 2020 ni kwamba asipitwe mtu mwenye kipaji chake. Mkiwahitaji hao jamaa pia mnaweza mkawacheki kutumia mawasiliano yao ambayo wanatupa muda sio mrefu. Nadhani itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vitawasaidia binafsi.
Okay, namba ya simu ni 07 18 88 99 82. Nairudia tena 07 18 88 99 92.
Nadhani mmesikia kila ambacho wanawaambia. Nyingine?
Vile vile unaweza ukitaka kupata kazi zetu unaweza ukaingia YouTube au Instagram, unaweza ukaandika Wamwiduka ukapata kazi zetu.
Sawa sawa. Neno lako la mwisho mzee wa Mauno.
Nipo mzee Chebe hapa.
Mzee Chebe.
Ndio. Kazi zetu si kazi yangu mimi kama ulivyoiona, msingi kiuno, naimba na kucheza.
Hatari sana.
Hatari sana.
Bwana mwana HB Media, naomba niseme asante kwa sababu tumepata airtime ya kupiga nao sori. Wamesimamisha shughuli zao wakati wanatafuta at least wapate chochote, lakini ni waahidi next time mkiwahitaji namba zao wameshazitaja, so mnaweza mkakutana nao kwa ajili ya kufanya nao kazi pia. Has_billion, let me just say I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.